Mshambuliaji wa Simba Sport Club Chris Mugalu amesema kuwa anafurahia sana sana maisha ambayo anayoishi ndani ya Simba kwa sasa baada ya kuibuka ndani ya kikosi hicho akitokea katika klabu ya Lusaka Dynamo kutokea kule nchini Zambia. Habari kamili ni kwamba akiwa ndani ya Simba kwa msimu wa 2020 2021 amecheza mechi tatu za ushindani na kufunga mabao matatu ambapo amefunga mawili kwenye mechi za kirafiki. Ilikuwa ule mchezo wa Vital O na ule ilikuwa wameupiga katika siku ya Simba Day katika viwanja vya Mkapa, na mwingine basi ulikuwa ni mchezo wa kirafiki dhidi ya African Lion, na kwenye ligi alifunga mbele ya Biashara United. Nitaweza kukinukuu kile ambacho ameweza kukisema Chris Mugalu ambapo amesema hivi: "Nafurahia maisha ndani ya Simba tangu siku ya kwanza nimefika, walinipokea vizuri na hadi sasa tunaishi vizuri. Namshukuru Mungu kwa hilo." Hayo aliyesema Chris Mugalu. Kesho Septemba 26 Simba Sport Club ina kibarua cha kumenyana na Gwambina FC, mchezo wa ligi utakaopigwa uwanja Mkapa saa 1 kamili za usiku. Simba imetoka kushinda mabao 4 mbele ya Biashara United, inakutana na Gwambina FC ambayo imetoka kupoteza kwa kufungwa bao 1-0 mbele ya Ruvu Shooting ambayo basi itaongoza timu hiyo kuwa I mean kuongoza mechi hiyo kuwa ngumu sana kwa kuwa Simba inataka kuendeleza ushindi, lakini pia Ruvu Shooting, I mean Gwambina FC wametoka kupoteza mbele ya Ruvu, kwa hivyo wanataka kujiweka mahali sahihi, na ukitazama wamepoteza michezo kadhaa, lakini kwenye msimamo Simba ipo nafasi ya tatu na pointi 7 huku Gwambina FC ikiwa nafasi ya 14 na pointi 1 baada ya kupata sare ya bila kufungana na Kagera Sugar. Kwa hivyo kibarua ni kizito kweli kweli, ukitazama kwa kile ambacho kinaendelea kwa Gwambina wakiwa ni wapya tu kabisa katika msimu huu katika Ligi Kuu Tanzania Bara ni wapya kabisa. Kwa hivyo wana kibarua kigumu sana. Wadau wametoa ya moyoni, wadau wamefunguka kuhusiana na kauli ambayo ameitoa Chris Mugalu. Huyu hapa anasema kwamba vipi viingilio bado ni Mo Malta mlangoni. Lakini mwingine huyu hapa anasema kwamba nimetokea Zanzibar kuja kuangalia pira biriani, pira kababu, nimekuja kushuhudia live, maana isije kuwa Azam TV wameedit tu. Kama mimi natokea Zanzibar kuja kuangalia mpira pira baga, wewe unaishi da unaanzaje kukosa? Lakini huyu hapa anasema kwamba admin wa hii peji aongezewe mshahara, akimaanisha Rabin basi kutokea Simba Sport Club aweze kuongezewa mshahara kwa kile ambacho anakifanya. Lakini huyu hapa anasema kwamba nani aanze Kagera au Kagere au Mugalu? Hilo ni swali na watu wamelijibu. Wanakuambia kwamba Simba mshambuliaji yeyote ana uwezo wa kwanza na kufanya maajabu. Lakini huyu hapa anasema kwamba usajili wa Mugalu hapo ndo tunapokera watu kabisa. Lakini huyu hapa anasema kwamba yani sisi wengine hata hatujutii kuwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi. Huyu hapa anasema Mugalu call like a report a mad. Lakini huyu hapa anasema kwamba Carlinhos bado anatafuta mechi fitness. Lakini huyu hapa mwingine anasema kwamba the animal has said who are you to argue against. Lakini huyu hapa anasema kwamba Simba hatuna ufujani. Lakini huyu hapa anasema kwamba hatuogopi, lazima mcheze. Lakini huyu hapa anasema papa Mugalu piga hao. Huyu hapa anasema kwamba kwa hiyo kesho kama kawaida anaingia dakika 84 afu dakika 88 anafunga goli la sita. Lakini huyu hapa anasema kwamba all the best Mugalu. Huyu hapa anasema tunapenda kukera, huyu ni mtu na nusu. Huyu hapa anasema huyu jamaa ili asifunge mzuie asipate mpira kabisa, ila akipata mpira mitano kwake ni mingi sana kupata goli moja. Lakini huyu mwingine anasema kwamba kila laheri Simba Sport Club. Huyu hapa anasema kwamba tano zinawatosha Simba NguvuMoja. Mwingine anasema kwamba anaitwa Martin anasema Simba raha sana, tuende wapi kwingine tutateseka. Huyu hapa anasema pambana Simba, timu kubwa na bila na bora kwa ukanda huu wa Tanzania.
Lakini mwingine huyu hapa anasema huyu wangempata Utopolo basi mji ungejaa kelele kama disco, maana wamepata mpiga kona kelele magazeti yote. Lakini huyu hapa anasema kwamba mwana Simba, chukua tiketi yako sasa, usisubiri mpaka kesho, tuna jambo letu kwa Mkapa. Kwa hivyo na kuna ukitazama kuna programu mpya inakuja ya kununua tiketi kwa kupitia njia ya simu kupitia kwa kadi za mkononi. Nipende tu kuwashukuru wote ambao mnaifuatilia Dream Online TV. Huyu hapa anaitwa Aisha anakuona kwa kuifuatilia Dream, lakini Khalidi Sake na kuona pia nimekushuhudia ukiendelea kuwa mdau mwema sana wa Dream Online TV. Neema Damian pia tunashukuru kwa uwepo wako, lakini Pardon Sanga tunakushukuru. Kefa Jacobo tunakushukuru kwa kuendelea kufuatilia Dream. Saidi Haji tunakushukuru. Hamis Juma tunakushukuru. Saidi Imani pia tunashukuru kwa kuendelea kuifuatilia Dream Online TV, tunatambua sana uwepo wako, lakini pia uwepo wa Octavian Francis ninautambua. Yunus Mdoe tunatambua uwepo wako. Jerry Mboso tunatambua uwepo wako. Lakini Shabani Muhammad tunatambua uwepo wako. Brenti tunatambua uwepo wako. Salami Saidi tunatambua uwepo wako. Lakini pia Generozi tunatambua uwepo wako. Alikadhalika Musa Charles tunatambua uwepo wako. Ibrahim Kadibo tunatambua uwepo wako. Nipende sana kuwashukuru, lakini pia niweze kukwambia Ligi Kuu Tanzania Bara imekwisha kuendelea kuanzia siku hii hapa ya leo, itaendelea na siku ya kesho Jumamosi, alikadhalika itaendelea siku ya Jumapili pamoja na Jumatatu. Leo hii hapa Kagera Sugar anamenyana na KMC, Mbeya anamenyana na Namungo. Siku ya kesho Jumamosi Polisi atamenyana na Dodoma, Tanzania Prison atamenyana na Azam mishale saa 10 za jioni. Simba atamenyana na Gwambina mishale saa 1 kamili za jioni. Jumapili Ruvu Shooting atamenyana na Biashara United saa 8 mchana. Mtibwa atamenyana na Yanga saa 10 kamili. Mwadui atamenyana na Ihefu saa 10 kamili za jioni. Lakini Coastal Union atamalizia siku ya Jumatatu raundi ya nne atakipiga dhidi ya JKT Tanzania, na raundi ya nne itakuwa ndo hapo basi imeweza kuishia kwa siku hiyo hapo ya Jumatatu. Lakini pia niweze tu kukukumbusha kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa hivi KMC wanaongoza, Azam wanafuatia, Simba Sport Club, Dodoma, Yanga, Biashara, Mtibwa, Tanzania Prison, Polisi Tanzania, Ruvu Shooting, JKT Tanzania, Ihefu, Namungo, Gwambina FC, Kagera Sugar, Coastal Union, Mwadui FC pamoja na Mbeya City. Timu zilizopo danger mpaka sasa hivi ni Kagera Sugar, Coastal Union, Mwadui FC pamoja na Mbeya, lakini pia zilizopo danger zone zinazoweza kujiokoa huko ni Namungo FC pamoja na Gwambina FC. Lakini tutashuhudia tu siku hii hapa leo KMC mbele ya Kagera Sugar. Je, ataweza kutoka salama ama itakuwa vipi? Nipende kukushukuru. Hii hapa ni Dream Online TV, niachie maoni yako hapo chini kwenye comment section. Naitwa Rehema Khamis, tukutane tena katika story zinazofuata. Endelea kuifuatilia Dream Online TV.